Sasa hivi mpaka umefunguliwa, magari ya kutoka Tanzania kwenda Kenya yanapita, magari ya kutoka Kenya kuja Tanzania yanapita katika mpaka wa Namanga. Kwa hiyo hali imetulia na iko shwari kabisa na kuna usalama wa kutosha.
Na labda pengine kikubwa kilichosababisha jana ni nini? Kwa sababu kulikuwa kuna taarifa kidogo ambazo zilikuwa zina mkanganyiko.
Ndio. Taarifa ilikuwa ni taharuki tu, wananchi wa upande wa Kenya katika mpaka wa Namanga walikuwa wanadai kwamba kuna ndugu yao au mtu mwananchi wa Kenya ametekwa na kupelekwa Tanzania. Kwa hiyo wakawa wanadai huyo ndugu yao arudishwe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa taharuki, lakini tulifanya vikao vya kamati ya ulinzi na usalama pande zote mbili na kujaribu kuelimishana, kwa sababu haikuwa serikali au polisi au jeshi la polisi kwamba ndio lilimchukua. Ilikuwa ni kwamba huyo mtu alikuwa amechukuliwa na watu wasiojulikana kupelekwa huko ambako hatujui ni wapi. Sasa jeshi la polisi ndio likawa linafanya kazi ya kumtafuta kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo baadaye jioni kuanzia saa 12:30 huyo mtu alipatikana na tukamkabidhi kwa jeshi la polisi la upande wa Kenya. Basi ikawa tumefanya hivi.
Na labda pengine hiyo taharuki ilidumu kwa muda gani?
Imedumu kwa muda mrefu, kuanzia asubuhi mapema saa 1 mpaka saa 11 jioni alasiri.
Kuna madhara yoyote ambayo yalijitokeza? Kwa sababu tuliona pia matairi yanachomwa.
Ya, miundombinu iliharibiwa kiasi, nyumba za baadhi ya wananchi walio karibu na mpaka zilipigwa vioo, lakini vile vile mabati, baadhi ya nyumba zilitobolewa, na kuna mtoto mmoja aliumizwa na chupa ambazo chupa zilikuwa zinarushwa zilikuwa na petroli za moto. Kwa hiyo ile chupa ilipopasuka, nafikiri ilipasuka kipande kikamrukia mtoto akajeruhiwa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya madhara, lakini madhara mengine ni mambo ya kijamii na kiuchumi, kwa sababu shughuli zote zilisimama kwa muda wa hiyo siku nzima. Kwa hiyo naweza kusema ni hayo tu ambayo yalijitokeza.
Kuna raia yoyote labda pengine wa Tanzania wa Kenya ambaye anashikiliwa mpaka sasa hivi?
Sasa hilo siwezi kulizungumza, jeshi la polisi ndio wanaweza kalitolea ufafanuzi.